Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizonazo leo ni pamoja na kwa nia ya kutaka kuiunga mkono au kuendelea kuiwaunga mkono wanahamasi kule Gaza, wanamukawama wa Iraq wametumia droni za kamikaze kushambulia bandari ya Haifa iliyoko kule Palestine inayokaliwa kwa mabavu na Israel. Kadhalika, Hamas imetoa taarifa ya kusema kuwa utawala wa Kizayuni wa Netanyahu unawaua kwa makusudi wafungwa wa Kifalastini wanaozuiliwa katika magereza mbalimbali ya Israel. Kadhalika, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis na imamu wa Indonesia wametoa onyo juu ya uchochezi unaotumia misingi ya kidini na kuweka misimamo mikali inayosababisha magomvi kutokea sehemu mbalimbali kwa misingi ya kidini. Halikadhalika, tuna taarifa vile vile kuwa Israel imefanya mashambulizi ya kipunguani kusini mwa Lebanon, lakini vile vile kuna taarifa nzuri inayoonyesha kuwa Mazayuni wanazidi kutwangana makonde wao wenyewe kwa wenyewe katika kile kinachoendelea huko Israel cha maandamano ya kutaka kumwondoa Netanyahu madarakani kwa nia ya kutaka vita visitishwe, mateka warejeshwe, amani ipatikane. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imetangaza katika taarifa yake kwamba adui mzayuni anatekeleza sera za kuwaua kwa makusudi wafungwa na mateka wa Kifalastini walioko katika magereza ya utawala huo haramu wa Israel. Hamas imeeleza katika taarifa yake jana Jumatano tarehe 4 Septemba kuwa adui mzayuni anatekeleza sera za kuwaua kwa makusudi mateka na wafungwa wa Kifalastini wanaoshikiliwa katika jela za Israel na kwamba harakati hiyo kamwe haitanyamazia kimya swala hilo. Taarifa ya Hamas imeendelea kueleza kuwa kuenea magonjwa ya kuambukiza miongoni mwa mateka wa Kifalastini katika magereza ya utawala wa Kizayuni pamoja na uamuzi wa uongozi wa jela za Israel katika magereza mawili ya Rimon na Nafha wa kuwazuia wanasheria kukutana na mateka hao ni ushahidi mpya wa hali mbaya inayowasibu mateka wa Falastini wanaoshikiliwa katika kivuli cha kuendeleza ukandamizaji wa taasisi za magereza na kuwanyima raia wa Falastini haki zao za msingi na za kibinadamu chini ya sheria za kimataifa. Picha zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha wafungwa wa Falastini wakiwa ndani ya magari huku wamefungwa vitambaa wakichukuliwa kupelekwa kusikojulikana. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Falastini Hamas imesisitiza kuwa kukandamizwa wafungwa na mateka wa Kifalastini ikiwa ni pamoja na kuteswa, kunyima fursa ya kuonana na ndugu zao, kuwanyima maji, chakula na usingizi, kutekeleza sera za makusudi ya kuwanyima huduma muhimu na za dharura za matibabu na kadhalika, miongoni mwa mnyanyaso ya ukandamizaji wanaofanyiwa wafungwa wa Kifalastini katika jela za Israeli, vitendo ambavyo vimepelekea kufa shahidi wa Palestina wengi katika magereza ya Israeli. Wakati huo huo, jana Septemba 4, harakati ya mukawama ya Iraq imefanya shambulizi la ndege zisizo na rubani dhidi ya mji wa Haifa kaskazini mwa Falastini inayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Kundi hilo la mukawama limetangaza mnamo siku ya Jumatano Septemba 4, 2024 kuwa limeshambulia mji wa bandari wa Haifa kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Mazayuni kwa kutumia droni za kamikaze mapema asubuhi. Harakati ya mukawama ya Iraq imeeleza bayana kuwa operesheni hiyo ya siku ya Jumatano ni katika mfululizo wa mashambulizi ya kulipiza kisasi cha jinai zinazofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza. Mukawama wa Iraq umesema kuwa umeshambulia kwa droni bandari za Haifa, kambi za maeneo ya kistratejia za jeshi la Israel, ikiwa ni pamoja na kupigana bega kwa bega na wanamapambano wa Palestina wanaokabiliwa na mashambulizi ya kila siku na kila upande kutoka utawala wa Kizayuni wa Israel. Makundi ya mukawama ya Iraki, Palestina na Yemen yaliingia vitani kushambulia maeneo muhimu sana ya Israel baada ya utawala huo katili ambao unaungwa mkono kwa hali na mali na Marekani na madola mengine ya kibeberu ya Magharibi kuzidisha jinai zake dhidi ya wanawake, watoto wadogo pamoja na wazee na raia wa kawaida huko Palestina, hususan Gaza. Katika mikakati ya strategia zake mpya, kambi ya mukawama ya Iraq imeamua sasa kuzidisha mashambulizi yake dhidi ya maeneo muhimu ya utawala wa Kizayuni yakijumuisha pia viwanja vya ndege na kambi za kijeshi za Israel ili kulazimisha utawala huo ukomeshe jinai zake dhidi ya wakazi wa Palestina. Wakati huo huo, Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis na imamu mkuu wa Indonesia Nasruddin Umar wametia saini tamko la pamoja juu ya kuhimiza utangamano wa kidini. Papa Francis na imamu mkuu wa Indonesia Nasruddin Umar wamehimiza utangamano wa kidini. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki anayemaliza ziara yake nchini Indonesia alitia saini tamko hilo kwenye msikiti wa Istilah mjini Jakarta na pia alikutana na viongozi wa dini sita tofauti nchini Indonesia. Papa Francis amesema kwenye msikiti huo mkubwa kabisa katika eneo la kusini mashariki mwa bara la Asia, watu wote ni ndugu na waumini waliomo njiani kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Amesema binadamu wanakabiliwa na mgogoro mkubwa uliosababishwa na vita na kuharibiwa kwa mazingira ya kibinadamu. Papa Francis atamaliza ziara yake nchini Indonesia kwa kuongoza misa ambapo waumini wapatao 80,000 wanatarajiwa kuhudhuria kwenye uwanja mkuu wa kandanda na kisha ataelekea katika nchi ya Papua New Guinea, Timor Mashariki na Singapore. Kwingineko, ndege za utawala wa Kizayuni zimefanya mashambulizi ya kiwendawazimu na kipunguani kwa muda wa saa 2 mfululizo katika maeneo kadhaa ya kusini mwa Lebanon. Television ya Almanar ya Lebanon imetangaza habari hiyo na kusema kuwa ndege za Israel zimefanya mashambulizi kwa takriban masaa 2 hadi leo siku ya Alhamisi alfajiri kwa kushambulia maeneo 14 ya kusini mwa Lebanon. Ripoti hiyo inaongeza kuwa vitongoji vya kusini mwa Lebanon vya Kifhaman, Tair Haif, Zautar na Al-Salhani, Ramia, Deri Siriani, Zegkin, Shihani, Jibain na Yatir vimeshambuliwa kiwenda wazimu na ndege za utawala wa Kizayuni kwa takriban masaa 2 mfululizo. Maeneo mbalimbali ya Lebanon hususan ya kusini mwa nchi hiyo yamekuwa yakishuhudia mashambulizi ya mara kwa mara ya ndege za kivita za Israel kutokana na maeneo hayo kujitolea muhanga kuwatetea ndugu zao wa Gaza wanaoshambuliwa kinyama na utawala wa Kizayuni hivi sasa. Harakati ya Hizbullah ya Lebanoni imeingia vitani kupambana na utawala wa Kizayuni kama sehemu ya kuwaunga mkono ndugu zao wa Palestina na inafanya mashambulizi ya mara kwa mara hasa katika maeneo ya kaskazini mwa ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni na ambazo zimepachikwa jina bandia la Israel. Mara kwa mara Hizbullah ya Lebanon inatangaza kuwa inafanya mashambulizi hayo kuonesha jinsi ilivyo bega kwa bega na wananchi wa Palestina na wana mapambano wa Palestina, na itaendeleza mashambulizi hayo hadi utawala wa Kizayuni utakapokomesha kabisa jinai zake huko Gaza. Wakati huo huo, wapinzani wa serikali ya Benjamin Netanyahu huko Israel wamemshambulia waziri wa elimu wa utawala wa Kizayuni huku maandamano ya kupinga udikteta wa Netanyahu na serikali yake na genge lenye misimamo mikali ya Kizayuni yakizidi kuwa makubwa na makali zaidi. Hayo yameripotiwa na gazeti la Kizayuni la Yedioth Ahronoth usiku wa kuamkia leo Alhamisi Septemba 5 na kuongeza kuwa waandamanaji wamemshambulia waziri wa elimu wa utawala wa Kizayuni Yoav Kish wakati alipotembelea skuli moja ya msingi katikati mwa ardhi ya Palestina ambazo zimepachikwa jina bandia la Israel. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watu waliomshambulia waziri huyo wa Israel walikuwa wamevaa fulana zilizoandikwa "Tunataka uchaguzi hivi sasa." Gazeti ya Yedioth Ahronoth limeongeza kuwa waandamanaji walimzingira waziri huyo wa elimu wa utawala wa Kizayuni na kuanza kutaja kwa kutumia spika majina ya mateka wa Israel walioko ukanda wa Gaza na kuhoji wakisema, kwa nini mateka hao hawajakombolewa? Kwa nini bado wako Gaza? Maandamano ya kupinga serikali ya kifashisti ya Netanyahu yamepamba moto kuanzia Jumapili wiki iliyopita baada ya kupatikana miili sita mingine ya mateka wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti kuwa watatu kati ya mateka hao sita majina yao yalikuwemo kwenye orodha ya watu waliokusudiwa kuachiliwa huru, lakini Benjamin Netanyahu alikwamisha makubaliano hayo na matokeo yake mateka hao wameuawa kwenye mashambulizi ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wao wenyewe. Wakati huo huo, Waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ametangaza kuwa Teherani inaunga mkono makubaliano ya uamuzi wowote wa makundi ya mukawama na wananchi wa Palestina. Said Abbas Araghchi amesema hayo katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na waziri wa mashauri ya kigeni wa Ireland Michael Martin, ambapo aliashiria uungaji mkono wa Iran kwa juhudi zinazoendelea za kusimamisha vita huko Gaza. Amesema kuwa Tehran inaunga mkono makubaliano yoyote ya makundi ya mukawama na wananchi wa Palestina. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran pia amesema Teherani itaunga mkono makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano yatakayokubaliwa na Wafalestina wenyewe na harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina, Hamas. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema pia kuwa Jamhuri ya Kiislamu lazima ichukue hatua za haraka na madhubuti za kukomesha jinai na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza. Araghchi ameongeza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inataka kuondolewa hali ya wasiwasi katika eneo hili, lakini utawala wa Kizayuni unalenga kueneza ghasia na kuziendeleza katika maeneo mengine ukiwemo ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Kwa upande wake, waziri wa mashauri ya kigeni wa Ireland ameelezea wasiwasi wake juu ya kuenea kwa hali ya wasiwasi katika eneo la Asia Magharibi na amesema kuwa nchi yake inataka kusitishwa mara moja kwa vita huko Gaza na kubadilishana mateka sambamba na kufikishwa misaada ya kibinadamu kwa watu wa Gaza haraka iwezekanavyo. Zaidi ya watu 40,000 wa Gaza tayari wameuawa shahidi na takriban 100,000 kujeruhiwa katika mashambulizi ya Wazayuni huko Gaza, ambapo 70% kati ya hao ni wanawake na watoto. Kulingana na ripoti za kimataifa, mauaji ya Palestina huko Gaza ni aina mbaya sana ya mauaji ya kimbari na ya watoto wachanga kuwahi kufanywa katika historia ya wanadamu. Ni kwa ajili hiyo ndiyo maana tangu kuanza duru mpya ya hujuma ya kijeshi ya tarehe 7 Oktoba 2023 na duru mpya ya mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza, mara kadhaa maafisa wakuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wameeleza wasiwasi wao kuhusu kuendelea jinai hizo dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina na kusisitiza haja ya kukomesha jinai za utawala huo ghasibu. Juhudi za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, baadhi ya nchi na jumuiya za kimataifa za kusimamisha jinai za utawala wa Kizayuni wa Gaza zinafanywa huku Wazayuni wakiendelea na jinai zao kwa uungaji mkono wa Marekani. Hayo ni katika yale ambayo yamepatikana kuanzia mwanzoni mwa wiki hii, ambapo hakuna matokeo yoyote yale yaliyopatikana katika kutafuta amani na kusitisha mapigano, lakini vile vile mapambano bado yaendelea, na vile vile Israel imeendeleza mashambulio yake katika kushambulia kusini mwa Lebanon katika harakati zake za kujaribu kueneza zaidi vita katika eneo hilo. Wamelishambulia pia na wanaendelea kushambulia katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan kutaka kuendeleza na kutafuta sababu zaidi za kuweza kuwaua na kuangamiza Wafalestini. Haya ni mambo ambayo yametokezea kama nilivyokwisha kusema. Kwa upande wetu tunasisitiza tu kwamba kufanya dua ni kitu muhimu sana kuliko mambo mengine, na moja katika mafanikio na katika athari za dua ni mapigano ambayo mazayuni wao wenyewe kwa wenyewe wanapambana na kupigana masumbwi mitaani katika kuonyesha kwamba wamegawanyika, sio kitu kimoja wao. Wengi miongoni mwa raia wa Israeli hawataki vita viendelee. Ni kikundi cha watu wachache tu pamoja na Netanyahu ambao wanaendeleza hivyo vita kutokana na kwamba wanashikilia uongozi wa serikali, ndio maana vita vinaendelea. Lapid amesema, ambaye alikuwa ni waziri mkuu zamani, kwamba bila Netanyahu kuondoka vita haviwezi kumalizika. Kwa hivyo tuendelee na Suratul Fil, Mwenyezi Mungu ataleta mafanikio ya haraka na vita vitamalizika leo kabla ya kesho. Inshallah tukazane kufanya dua na Mwenyezi Mungu yuyu pamoja nasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.